Karibu katika mada ya leo, na huu ni mwendelezo wa mada tuliyokuwa tushaanza nayo katika video zilizopita, inaitwa motor starter, njia za kuendesha induction motor. Tulisha discuss kwamba induction motor hizi ni electrical device ambayo inapokea nguvu ya umeme, electrical energy, na ina change kwenda kwenye mechanical energy. Hii motor tulisema inafanana kabisa na engine, kwamba engine ile ni mechanical lakini inazalisha mzunguko ambao ni mechanical energy. Sasa hii mota inatumia umeme, inatengeneza mizunguko. Kwa hiyo kwa mfano katika gari unataka kubadilisha itoke gari isitumie engine ya kawaida hiyo itumie umeme, basi hii mota ndo kifaa sahihi cha kubadilisha hiyo, yani kuwa mbadala wa engine. Kwa hiyo mbadala wa engine ni maana yake ni hii mota. Na mota pia hutumika kama pump, pump maji, pump mafuta katika mfumo wa hydraulic, mfumo ya pressure. Kwenye compressor utaikuta pump, sehemu nyingi tofauti tofauti, hata mashine za kusaga. Na tukasema zipo njia kadhaa za uendeshaji hizi induction motor. Na mota zipo za aina nyingi, zimegawanyika aina nyingi nyingi kulingana na matumizi ya umeme, zingine kulingana na aina zilivyoundwa. Hiyo mada itakuja kabisa na video yake kabisa kuelezea mwanzo hadi mwisho kila kipengele kimoja kimoja kufafanua kwa kina. Sasa leo tumediscuss kwa habari ya induction motor, kwamba njia za kuendesha hii induction motor. Kwa maana hii ni somo maarufu sana na common. Tukasema zipo njia kadhaa. Kuna moja njia ya direct online, kisha discuss katika video zilizopita. Kuna star delta, kuna auto transformer starter, kuna rotor impedance starter au rotor resistor starter, kuna soft starter au kwa nyingine power electronic. Tukadiscuss habari ya VFD, namna zinavyoundwa, namna ilivyoundwa, namna ilivyotengeneza katika hii soft start, na mwendelezo wake utakuja hivi karibuni. Kwa hiyo subscribe channel hii inaitwa Umeme Tech. Leo tuta discuss kipengele kimoja inaitwa auto transformer starter. Auto transformer starter ni nini? Kwa lugha sasa ya kimombo wanasema in a conventional transformer, kwa transformer ya kawaida, the main and the secondary winding are electro isolate yet magnetic coupled as insulated in diagram below. Katika transformer kawaida unajua kwamba inakuwa na pande mbili, na pande secondary na pande nani wa secondary, kwamba inakuwa imetenganishwa, kuna kulia na kushoto. Nitakuonyesha diagram yake natumia hiyo. The main secondary winding and of auto transformer are coupled magnet as well as electrode, kwamba the main na secondary hii inakuwa imeunganishwa pamoja. Sasa ndo katika maelezo yanafuata. In reality both main and secondary windings they share optical the single conducting continuous wind, kwamba kwa maelezo ya mepesi kwamba katika transformer kawaida inakuwa na wind mbili, wind ya kulia na kushoto, ile secondary wind na primary wind. Ila hii katika auto transformer hii imekuwa imeungana kwa pamoja, inakuwa ni wind moja tu, lakini na sehemu mbili. Sasa kwa maelezo sasa mengine sasa haya yanaendelea sasa, yanafafanua kwa kina. Nitakiwa nianze nayo kuelewesha nayo haya, lakini nikachanganya nikaanza na yale. Sasa haya ndo nafafanua sasa kwa kina. Nasema what is auto transformer? As auto transformer is lamination core transformer. Kwa hiyo hii ni aina ya lamination core transformer which only one winding wrapped on it. Kwa hiyo hii inakuwa na winding moja peke yake. An auto transformer is similar to two winding transformer. Hii auto transformer inafanana kabisa, ni sawa sawa na ile two winding transformer. Kwa hiyo inafanana kabisa namna inafanya kazi na ufanisi vile vile, aina ya kupunguza current, kuongeza current, kuongeza voltage, kupunguza voltage, kwa ni vile vile, si step down step up ni vile vile. But primary winding and secondary winding are not connected in same way. Kwa hiyo secondary winding na primary winding namna zilivyoundwa na zilivyodesigniwa ni tofauti kabisa. Both major and secondary side share Of the wind. Kwa hiyo inakuwa zimeunganishwa pamoja, hii major ambayo ndio secondary na secondary na primary na secondary inakuwa imeunganishwa pamoja. Na when the load on a portion of the load current is taken direct from the supplier. Kwa hiyo kifaa kinachokuwa kimewashwa kama mota, kwa current inaenda moja kwa moja katika, inaenda kutoka moja kwa moja katika supplier. Where reminded kwamba ukumbuke is optical obtained by transformer action. Kwa hiyo ni kitendo kile kile cha transformer inapokuwa inafanya kazi, yani ile mechanism yake transformer inafanya kazi ndio vile vile, haitofautiani sana. Anasema voltage regulator, tunaijua kwamba voltage regulator tunaifahamu, inakuwa kwenye nani, kwenye feni hizi tunakutana na vile ile nani voltage regulator hizi za kupunguza na kuongeza umeme, yani kupunguza speed na kuongeza speed. Anasema pia hii voltage regulator is an auto transformer. Kwa hiyo voltage regulator ile tunaifahamu ni sehemu nayo ya hii auto transformer, yani ni moja ya aina ya hizi auto transformer, lakini leo hii sisi tunaongelea induction motor. Mfano wa diagram hii transformer kawaida tunaifahamu ina primary na secondary. Hii watu wameanza kufundishwa tangu shule ya msingi, za 6 6 7 7, sekondari wamefundishwa form 1, form 2 nadhani, kwenye form 2 au kwa form 2 basi form 1. Wanaifahamu sana hii transformer na structure yake. Kwa una upande wa primary na upande wa secondary. Kwa hiyo sema wewe umeshia saba saba umesoma hiyo unaifahamu vizuri. Haya, sasa auto transformer inakuwa na wind moja tu. Hii hapo unaona, wewe upande mmoja tu wa primary, lakini inakuwa yenyewe ndio ina main na secondary imeunganishwa kwa pamoja. Sasa hizi wind zipo tatu hapa. Na hii hapa ya kwanza, kuna hii hapa ya pili na hii ya tatu. Hii sasa tunaona hizi zipo tatu kwa sababu ni voltage ni three phase. Kuna phase ya kwanza hii hapa R, kuna phase ya pili hapa S, kuna phase ya tatu hapa T na neutral yake. Kwa hiyo ni three phase. Kwa hiyo wind moja ni hapa ya kwanza, inakuwa yenyewe katikati pale ndo kuna sehemu ya nani ya kutoa output pale katikati ambapo unakuwa una regulate ipo kwa ajili ya ku increase na ku decrease. Na hapa hivyo hivyo na hapa hivyo hivyo katika kila winding. Tofauti na transformer kawaida inakuwa tu upande wa primary na hii upande wa secondary tofauti, inakuwa hivyo katikati hapo inakuwa lamination kwa imetenganisha, lakini hapa hamna mtengano wa lamination kwa yenyewe inakuwa ni moja tu, kwamba huko anaenda input, huko anatoka, huko anaingia, huko anatoka, huko anaingia, huko anatoka, anaingia anatoka. Na sasa tuendelee sasa kawaida kwa maelezo, ndio maelezo anasema squirrel cage induction motor starter, yani katika starter za squirrel cage on full line voltage use direct starter. Anasema katika full line voltage huwa mara nyingi starter inayotumika ni direct online starter. Sasa kuna vituko ina udhaifu wake hii direct online, tusha discuss katika vipindi vilivyopita, ila hii ina udhaifu wake na nautaja hapa. As starter method drawing very large starting current, ni kwamba hii huwa direct online ndio ambao katika video iliyopita tulidiscuss kwamba huwa ukifunga ile inaanza kwa current kubwa sana, ile mota yako ile inaanza kwa current kubwa sana ambayo inapelekea kuna ile madhara yanatokea, nasema which can damage motor wind, ambayo inaweza kupelekea kuleta madhara katika wind zile za mota iweza kupungua au nini, and also create a current sag, inaweza ikatengeneza create sag on the power system, katika power system, kwa sababu load kule inakuwa ni kubwa sana. Hence anakuwa unaweza kuharibu nani mfumo wako wa umeme za MCB au mota yenyewe ikaungua, kama ukitumia direct online katika squirrel cage induction motor. Ukitumia direct online unaweza Ukaunguza, kwa sababu zinaanza kwa spidi kubwa, unakuta mzigo mkubwa. Kwa hiyo moja ya njia nzuri ni kutumia hii auto transformer starter, ndio inaweza enhance other starting method is used starting three phase induction motor called auto transformer starter. Nasema sasa njia nyingine ambayo ni mbadala ambao ina solve hayo matatizo ya direct online. Sasa ni njia nzuri ni auto transformer. Njia zipo nyingi katika zile nilizokutajia, zipo baadhi njia nzuri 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 tu. Hata ile soft starter ambayo nilikutajia moja hapo kipengele ni VFD, nayo ni njia nzuri pia. Njia nyingine ni hapa auto transformer, moja njia nzuri kuepukana na matatizo kama nani sagging na damage ya motor winding. Ndo wataja hapo. Auto transformer starter can be used both star delta connection induction motor. Pia hii auto transformer tunaweza tukaiunga pamoja na starter zingine kama nani star delta connection. Baadhi ya mashine za zamani sana nimezoea kukutana nazo, zimekuta wameunganisha kwa pamoja direct online na hii auto transformer au na VFD na hii auto transformer. Nimewahi kuzikuta hizi miaka zaidi ya 20 na 20 na kitu, maana vimekuja karibia 2000, mwaka 2000 nadhani zaidi ya 2000 na miaka 20 na kitu. Mashine za design nimezikutana nazo zina hizi auto transformer hizi za kisasa hizi, za teknolojia imebadilika kidogo, lakini tuendelee. Sasa transformer kawaida ndio sema hii hapa muonekano wake. Auto transformer tumesema iko hivi. Sasa tuendelee. Auto transformer inaweza ikafungwa ikiwa peke yake kama peke yake kama regulator, kama mnavyoiona hivi ndio muonekano wake wa hizo winding, na ndio mchoro wake ndio kwamba kina furushi la kwanza, furushi la pili, furushi la tatu, ndio hizi, ndio hii hapa ya kwanza, ya pili katikati hapa, na huku ya mwisho. Hizi ni wind tupu hizi. Pia muonekano wake. Nyingine unaweza kukuta ni panel kubwa tu, kwa panel tofauti tofauti. Sasa kumbuka hizi induction motor unaweza kukuta imefungwa kama pump. Mfano kama unakuta pump za Dawasco, pump sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo matumizi na ukubwa wa panel inatofautiana kulingana na ukubwa wa pump yenyewe, na kwa maana ya pump na motor yenyewe. Unaweza kukuta muundo kama huu. Kwa hiyo zipo aina kama mbili, ambayo aina ya kwanza inakuwa ni direct moja kwa moja kama regulator, na aina nyingine kama hii inakuwa moja kwa moja ni wind, unazifunga tu, unaingia input ya output inaenda moja kwa moja kwenye motor, unakuwa tu una regulate kulingana na kuongeza voltage na kupunguza voltage au kupunguza current na kuongeza current, na kwa hiyo speed ya motor inakuwa inaongezeka na au kupungua. Kwa hiyo ni kama regulator ile ya fan inayotumika vile vile, na yenyewe ndio inatumika hivi hivi, au unakuta nani juu unakuta direct online au star delta. Na maana hii chini ya unakuta ndo imefungwa hiyo auto transformer. Kwa hiyo inaweza ikawa single peke yake auto transformer, au inaweza ikawa imeunganishwa pamoja na starter zingine kama direct online au star delta. Star delta ya video inaitwa karibuni inakuja. Be ready. Sasa inafungwa moja kwa moja ipo hivi hapa. Hizi ndo wind zetu zote tatu, hizi auto transformer, auto transformer na regulator yake switch hapa ndio hii hapa kwa ajili ya run na kwa ajili ya start. Kwamba ianze ipoze kwanza speed, alafu ishakolea ndo kwa speed iwe Kubwa. Kwa hiyo hapa upande wa start ndio hii hapa, hapa upande wa line. Kwa hiyo itaanza kwa spidi ndogo wakati mnaona start, kisha ikishachemka, kishachanganya ndo inaingia spidi kubwa kama vile vile ilivyokuwa starter. Kwa hiyo unakuwa na regulator yako hii hapa. Hii hapa hapa ndo kuna regulator, huku juu ndo auto transformer yetu. Kwa hiyo umeme unapita moja kwa moja unaenda katika mota yetu. Hii ndo mota. Mota ina sehemu kubwa mbili. Na sehemu inaitwa starter, eti starter. Starter. Ndio na sehemu nyingine inaitwa rotor. Hii starter ni stationary part ya motor. Hii rotor ni rotation part ya motor. Kwa hiyo hii ni sehemu inayozunguka, hii ni sehemu ambayo inakuwa imetulia tu. Nayo ina wind tatu, wind ya kwanza, wind ya pili, wind ya tatu. Maburungutu hayo. Hii inakuwa na muungo wake kama huu unaitwa star connection. Tutakuja kudiscuss katika video zinazokuja. Kwa hiyo hii hapa hii ndo mota yetu. Hii hapa juu ndo auto transformer yetu ambayo tunasema ya aina ya kwanza ile ambayo imeungwa direct. Hii hapa. Hii hapa ndo tulisema. Kwa hiyo yenyewe ni rahisi tu, unaingiza input, natoa, inapeleka output, inapeleka katika mota. Ni rahisi tu, wala haina mambo mengi. Ambayo ndo inakuwa design hizi auto transformer, auto transformer, auto transformer. Sasa kuna nyingine inafungwa direct online kama hii naifahamu, kama vile vile nilivyokueleza katika hii video iliyopita. Direct online pia inakuwa imerupiwa na hii hapa sasa ndo transformer yetu hapa mename AT. Kuna switch ya starting na star. Juu juu kuna switch, chini kuna switch, kwa maana inaongeza speed na kupunguza speed na regulator yetu. Kwa hiyo hii ni hiyo ya auto transformer imeloop moja kwa moja na direct online. Kwa hiyo ni rahisi tu. Hiyo ni aina mojawapo pia ya ufungaji wa hii auto transformer. Unaiona hii auto transformer imeloop pamoja na ile direct online. Hii direct online nisha discuss namna kuifunga, namna yani mwanzo mwisho nishaelezea katika video zilizopita. Itafute hii video ya motor starter ile sehemu ya kwanza utaikuta basi. Aina nyingine sasa kipicha ndio inakuwa hivi. Na uta starter nyingine hii hapa mbele, hii ndio nani ni starter. Sasa inafunga pamoja na auto transformer, maana yake wanairupu pamoja, wanairupu pamoja. Starter tutakuja hadi video nitaiweka hivi karibuni. Kwa hiyo kaa tayari. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza na notification button. Kwa hiyo ujumbe utakujia tu kwamba video tayari isha uploadiwa. Naendelea. Mfano mwingine ni huu hapa wa panel ambayo inakuwa na auto transformer chini, juu starter za aina zingine. Juu starter nyingine hizi za direct online au starter, chini ni auto transformer. Hii ndio ile ile. Hapana, imechanganya video. Hii video nyingine ukae tayari kwa ajili ya part nyingine, lakini tuendelee sasa. Tupo katika ile ile ya starter ya direct online imeunganishwa pamoja na auto transformer. Kwa hiyo hii tusha discuss tayari. Hakikisha umefahamu kwanza hii direct online, kisha ndio utaelewa zaidi hapa kwamba una loop tu kawaida, una loop tu kawaida, una loop kawaida tu kwamba phase na zinazoingia input na pia katika auto transformer zinatoka, zinaenda kwenye output. Yani ni rahisi tu hivyo, kilaini tu. Sasa kuna nyingine inakuwa ni auto transformer hii hapa, huku inafungwa pamoja na dial nani na star delta, yani starter mbili zinakuwa zimeunganishwa pamoja, yani zinakuwa zimeunganishwa kwa pamoja, au ile ile direct online unaifunga pamoja na control yake, unaunganisha kutumia timer. Kwa muungo ni huu wa kawaida tu. Katika star delta tutakuja kufafanua vizuri zaidi kuielewa hii circuit hapa kwa jumla, maana ni circuit moja tu, haina tofauti. Hii hapa katika star delta utaielewa zaidi hii starter hii. Sasa hiyo muunganisha starter mbili. Starter yetu ni hapa ya auto transformer, kwamba umeme unaingia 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 na unatoka huku unaenda katika mota, mota inawaka. Hapa unakuwa na regulator kwa ajili ya kuongeza speed. Baada ya fulani mota ishakulia speed na kuipunguza. Huku sasa ni starter nyingine ya pili hivi ambayo inakuwa imerupiwa na starter yetu ya auto transformer. Inakuwa huku ni haya yote ni makontrakta haya. Makontrakta, makontrakta, makontrakta. Hii peke yake ni timer. Kwa hiyo hizi zote zitakuja kudiscuss katika video inayokuja ya starter nyingine inaitwa star delta starter. Hapo ndo ile ile tu, muonekano mchoro wake tofauti tofauti, ni kitu kile kile. Ambao kiuhalisia kipicha katika lugha ya picha ndo kama hiyo unavyoiona kwamba umeme umeingia tu umefika katika direct online starter, unaenda kwenye motor na umeme unakuja moja kwa moja unaingia katika auto transformer yetu hii hapa, unatoka unaenda kulipiwa pale katika direct online, zote inaenda katika motor. Na pia nitakuja kuona nini namna kuzunganisha hivi ndio kunielewa vizuri katika video ya pia ya forward and reverse ya hii ya ile direct online, nitakuja kufafanua vizuri, na pia kwenye direct nani kwenye star delta utakuja kunielewa vizuri namna ya kutengeneza circuit nzima, na siku tukipata muda tutakuja kufanya na practical kabisa. Ya circuit hii inafanana kabisa na star delta. Kwa hiyo katika star delta utaelewa kipengele kimoja kimoja na namna ya kufanya looping, kuunganisha hii auto transformer kuunganisha na circuit zingine za starter ili zote zipoze moto wakati moto wakati ya kwanza. Hii starting torque iwe ianze kwa spidi ndogo, baadaye kama dakika moja au mbili, maana sekunde kadhaa tu, ibadilishe spidi, ianze spidi kubwa kwa ajili ya kuongeza kasi ya mzunguko wake kwa kawaida. Mota ikianza kwa spidi kubwa huwa tumesema inaweza kutengeneza sagi, current sagi, pia ikaharibu vifaa vyako vya umeme kwa maana ya MCB na supply nzima. Pia inaweza kusababisha ile hii mota wind zake kupata damage. Kwa bado natumaini mpaka hapo ushapata mwangaza na umenielewa kwa kina. Hii ni Umeme Tech. Kati kwa video zingine zijazo. Chao.